Chanjo inaenda kuanza na itaanza kuanzia tarehe 15 mpaka 18. Ni imani yangu kwamba baada ya kikao hiki basi inaenda kutoa mwongozo, lakini chanjo lazima ifanyike kwa tija. Watoto wote wa wilaya yetu ya Rorya waliokusudiwa kupata chanjo hii ya surua pamoja na chanjo zile nyingine zote, basi wapate chanjo kwa mustakabali wa makuzi yao. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kujadili kwa kina na kwa upana ili baada ya kikao hiki miongozo mingine na taratibu nyingine zifanyike. Kikubwa tunachotaka kuona ni tija, tunataka kuona matokeo kwa watoto wetu, kwa sababu yako maeneo ambayo chanjo zisipofanyika kwenye tija na ubora wake, madhara yake yanakuwepo baadaye kwa vizazi vyetu. Kwa hiyo ili kujenga mustakabali mzuri wa watoto wetu, basi kupitia kikao hiki tutaweka mikakati ya pamoja, shirikishi na jumuishi, ili watoto wetu wote waliokusudiwa kwa mujibu wa ile namba basi waweze kupata chanjo hii ya surua.
Kampeni hii itafanyika kwa muda wa siku 4, yaani tarehe 15 mpaka 18 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo watoto wenye umri wa miezi 9 hadi 59 wapatao watoto 73,627 watachanjwa na chanjo ya surua rubela. Utekelezaji wa kampeni hii utafanyika kwa kutoa huduma ya chanjo kwenye vituo vyote vya huduma za afya na maeneo mengine yatakayopangwa ambapo huduma hii itatolewa. Na kauli mbiu ni onyesha upendo, mpeleke mtoto akapate chanjo. Ugonjwa wa surua rubela ni nini? Ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambapo mtu wa rika lolote anaweza kupata, awe mzee au awe mtu mzima anaweza kupata, hata mtoto. Watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 huathirika zaidi na ugonjwa wa surua rubela. Mtu anaweza kupata maambukizi kwa njia ya hewa pala mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya.
Miti. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu sana, linamlenga kila mtoto ambaye ana umri wa miezi 9 mpaka miezi 59, bila kujali kama alipata chanjo hapo awali au vipi. Kwa hiyo tulifanye kwa weledi, na tusipolifanya kwa weledi milipuko itatulipua. Tulishalipuliwa na sasa tumejifunza, basi tufanye kila mbinu kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mlengwa kwa weledi.
Wa dini pia naomba muandalie siku ili wapewe semina yao waelewe nini kinaendelea, kwa sababu kuna madhehebu mengine kama mimi kwa mfano napata tabu sana kuwaelimisha wachungaji wenzangu juu ya umuhimu wa chanjo, kupeleka watoto shule na mambo kama hayo. Kuna wengine chanjo ikitokea kama hivi anataka alitafsiri tofauti kwa dhana ya kupotosha, unaona. Lakini tukiwafikia kwa semina maalum na kuwafundisha wakaelewa, watatusaidia sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba viongozi wa dini ni muhimu sana katika hili jambo, wapewe semina na wao waelewe, na hata ikibidi wataalamu wa afya wafike makanisani, hata siku ya ibada tunawapangia ratiba, wanakuja, tunawapa nafasi maalum, wanazungumza mambo yao ya kitaalamu.
Nafasi hii ya kipekee ambayo inatuonyesha kwamba kauli mbiu yetu ni onyesha upendo, mpeleke mtoto apate chanjo. Ina maana sisi wenyewe ndo kiini cha chanzo cha kwenda kwa watoto. Wale watoto wana mama zao. Ina maana sisi ndo tutawaonyesha mama zao upendo kwanza na kuwahimiza kupitia taratibu zilizowekwa ili mama zao waweze kufika vituoni ambavyo mmeweka. Sidhani kama mtatembelea kila mji, kuna uwezekano mtakuwa na vituo. Sasa kwenye vituo vyenu kuna taratibu ambazo umeweka. Taratibu hizo mwaonyesheni akina mama upendo na wale ambao wanawahimiza kuja, ili angalau kila mtoto aweze kupata chanjo.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya, kwa maana mbele yetu tuna zoezi la kitaifa la kutoa chanjo ya MR, maana yake ni chanjo ya surua, na hii chanjo itawahusu watoto wenye umri miezi 9 mpaka miezi 59. Kwa hili zoezi linaenda kuanza rasmi. Tumeanza mchakato huko nyuma kwa maana ya kampeni na vitu vingine, kwa maana ya PA na vitu vingine, lakini sasa jana tulifanya mafunzo kwa wasimamizi wa vituoni, ambapo leo tunafanya kikao kwa ajili ya afya ya msingi, Na kikao hichi kinahusisha nyie viongozi na viongozi wa dini. Baada ya kikao hichi, kesho tutakwenda kufanya mafunzo vituoni siku ya tarehe 14 kwa ajili ya wachanjaji na wakusanya takwimu. Baada ya tarehe 14, ikifika tarehe 15 tutaanza zoezi la chanjo ambalo litakuwa kati ya tarehe 15 mpaka tarehe 18. Lakini kuna yale mabakibaki yatakayobakia wale watu ambao hatujaweza kufikia malengo yao, wao tutawamalizia siku ya tarehe 19, wakati huo pia tukienda sambamba na kukusanya takwimu. Kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 29 kuna wahakiki wa takwimu jinsi tulivyofanya shughuli ya chanjo, watapita vituoni kwenda kuhakiki ili zoezi limefanyika kama inavyotakiwa kufanyika. Kwa huu mchakato karibu mwezi mzima huu tutakuwa tukienda nao mpaka tukifika tarehe 29. Na karibu kila kituo kina walengwa wake ambao wanatakiwa kutimilizwa. Lakini kama haitoshi, hatutafanya chanjo ya aina moja peke yake. Kuna zile chanjo zingine ambazo pia zitakuwa sambamba na hii chanjo. Kwa hili zoezi la chanjo litahusisha chanjo za aina zote ambazo zinatakiwa kufanyika katika watoto wenye umri nilioutaja hapo.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.